Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ambaye ameruhusu ili muweze kuendelea na masomo yenu na kisha muweze kufanya mitihani yenu vyema. Mimi ningependa kuongea tu kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, niwaombe watoto wazuri. Nyie kazi yenu sasa hivi umri wenu mliopo ni wa kusoma tu. Sawa jamani? Mambo mengine waachieni wazazi wenu. Mnaelewa? Mambo mengine kutafuta school fees, sijui hela ya kula ndogo ndogo, waachieni wazazi wenu. Hasa watoto wa kike, hata na watoto wa kiume siku hizi kunakuwa kuna mitindo mibaya mibaya ambayo inaendelea. Zamani tulikuwa tunasema watoto wa kike, si ndio? Tunadanganywa danganywa pipi na nini. Mtu akikufuata mwambie niache nisome. Mnasikia? Niache nisome. Haya mambo mtayakuta, mtayafanya na mpaka mtayachoka. Mnanielewa? Sasa hivi ni kusoma kwa kwenda mbele. Haya mambo mengine tuyaache. Na sisi kama afisa elimu alivyosema, tunahitaji muwe kila kitu wa kwanza. Kwa nini tusingepeleka sehemu nyingine hiki choo tukaamua tulete hapa? Kwa hiyo tunahitaji muwe wa mfano. Mnaelewa? Muwe wa mfano. Basi kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, mimi naomba tusimame tuimbe wimbo moja ambao unaimba tu nimeona kwenye mitandao. Tusimame wanafunzi. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Tushike hivi. Wasichana hapa. Don't touch. Hapa kwangu. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Mbona mshiki? Mbona mnaona aibu ya nini? Tunaimba wimbo. Basi tukae, tukae. Nadhani mmeshauelewa na message sent, si ndio? Si ndio mmeelewa eh? Mmeelewa eh? Cha muhimu sasa hivi ni kusoma. Mimi leo nawapa slogan tu ya figa tatu, ya herufi tatu. Neno ubu. Si unajua U B U, si ndio? Ubu ya kwanza ni utii. Sawa? Ubu ya kwanza ni nini? Tuwe watii kwa wazazi, tuwe watii kwa walimu, tuwe watii pia kwenye masomo, si ndio? Lakini pia B ni bidii. Naelewa? Tuwe na bidii. Tuwe na bidii. Umri hausimami. Ukicheza cheza huku umri utakupita, utazeeka, mwisho wake unamaliza shule unafeli, unaanza mambo ya kuhangaika kulisiti. Mnanielewa? Tufanye bidii. Lakini u jingine uaminifu. Mnanielewa? Tuwe waaminifu shuleni, nyumbani na hata mtakapomaliza shule na mkajaliwa mkapata kazi.